Majumbani mwetu hatuna utamaduni wa baba au mama kakaa na wanawe wa kiume na wa kike anawaeleza zinaa mbaya, Mungu hapendi. Hatuna hiyo kitu. Kumbe hiyo kitu ni muhimu sana katika malezi. Yaani mtu kakaa na wanawe wanazungumza. Sasa hivi dunia imeharibika, kuna uchafu. Mtu si kapata mimba anaacha masomo, labda si kapata mimba mtu hakuolewa ni aibu. Aibu hiyo ndio itamganda hiyo, hata kama akiolewa itamganda hiyo. Yaani mtu kakaa na familia yake. Hatuna hiyo. Kwa sisi Waislamu tuna Qur'ani yetu, tuna sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo moja katika mbinu yetu tuwe na kawaida kukaa na familia zetu. Labda pengine baba au mama akajiwekea utaratibu, pengine kila mwezi anakaa mara mbili, anakaa pale, jamani, haya leo vipi leo? Ah bana, basi bana, kuna jambo limeonyesha la zinaa ili sasa hivi limekithiri sana, watu wanapata ukimwi, watu wanapata maradhi eh? Alafu fulani bwana, unajua zinaa ikizidi mara moja mtu inamharibia nyumba bwana. Yaani yule mtoto binti yule aanze kusikia ubaya wa lile jambo mapema nyumbani kabla ya mashehe msikitini. Leo sisi mtoto akitaka mawaidha atapata msikitini. Hatuna utaratibu wa kukaa na familia. Kwa hiyo njia ya pili ya kupiga vita zinaa, tuwe na kawaida ya kukaa na watoto wetu wa kiume na wa kike, tuwaeleweshe ubaya wa dhambi hii, tuwaeleweshe. Njia ya tatu, njia ya nne, tuwahubirie watoto uvaaji wa stara. Tuwahubirie watoto uvaaji wa stara. Ya yule mtoto, yule binti yule aanze kupata maelezo nyumbani faida ya kuvaa kwa stara, faida yake nini? Sababu hili jambo limegeuzwa. Binti anapojionyesha maungo yake na alivyoumbwa na Mungu, akili yake inamjia ndio atapendeza, ndio atapendwa. Kumbe wanaume hawakuumbwa hivyo. Wanaume hawakuumbwa kupenda kwa dhati anachokiona. Ameumbwa kupenda asichokiona. Kile ambacho asichokiona anakifukuzia atakakijue. Alichokiona hakimsumbui. Kwa sababu moja katika kanuni, mwanamke akishajifunua anajionyesha, maana yake bei yake rahisi, si anauza. Sasa kama anauza hawezi kuwa ghali, lakini mwanamke aliyojistiri huyo hauzi. Kwa kuwa hauzi na mwanamume anapenda, yabidi ahangaike ili kumsaka. Sasa yeye mwanamke mwenyewe anadhani kwamba akifanya vile ndiyo kapata wateja sana. Tuwahubirie kwamba ukijistiri ndio mwanamume anajichunga kwako wewe na zina, lakini ni rahisi kukutafuta sasa, kwa sababu ana jambo la ajabu analitafuta. Kwa nini Uislamu umeelekeza wakati wa uchumba mwanamke aonyeshe viganja tu na uso? Yaani mwanamume amtazame mwanamke viganja na uso. Kunakuwa na mtu kati yupo yule mtu rahisi kuelekeza, hebu mwambie geuza mikono, anaruhusiwa, lakini viganja tu na uso, kwa sababu kwenye uso na kwenye viganja kunatosha kumwangalia mwanamke ukamjua yukoje, ngozi yake ni mzuri si mzuri, afaa hafai, uso tu na viganja. Vinginevyo Mtume asingeelekeza sallallahu alaihi wasallam. Vinatosha hivyo, kama havimtoshi basi. Kwa habari ya sasa ya kumfanya mwanamke ni kama mnyama wa kule Ngorongoro wa mtalii, mgeuzeni huku, hebu tembea ugeuke, hebu tembea kidogo, hizi nini? Hiyo ni haramu kidini na ni unyanyasaji. Pointi hii ya kwamba katika njia ya kupiga vita zinaa ni kuhamasisha stara, na wanawake wanaodhani kwamba kila wakijifunua ndio watapendwa. Wanaume hawako hivyo. Wanaume wanapenda mtu aliyefichwa, kila akidhihirishwa ndio bei yake inashuka. Kwa sasa hivi kuna kila aina. Ukitaka upate bodi ile ya Kariakoo ya kununua ukabandika, sawa sawa, wewe bandika tu, lakini ujue hakuna mteja.
Watakaoenda Uturuki kadunge sindano, naenda kadunge. Ukishadunga sindano, maana yake mtu ana mahipsi mengi, ana bodi nzuri, anatembea. Wale wanaume hawakuumbwa hivyo, ni wachafuzi. Yaani wao ni wachafuzi. Mtu mwenye kapiga sindano yake, lakini hawezi kumuoa mwanamke wa sindano hata kidogo. Mwanamke wa sindano, mwanamke wa maonyesho tu, kamchukua kidhana ya hoteli basi. Lakini kuhusu mwanamke wa maana, hachukui mwanamke wa kudunga sindano Uturuki ndio kafutuka, hamna hiyo. Unaelewa? Wala hachukui mwanamke wa rangi za Kichina akavaa akatafuta hipsi za Waturuki, hipsi za Wachina, za Kariakoo za kuchagua, haitamsaidia kitu. Vile vile Uislamu ulivyoelekeza ndio sawa. Kwa njia hii ya nne hii ya kuambiana stara hii, na hii atakiwa mama ndiye amwambie zaidi binti yake kwamba wewe jistiri, kwa sababu wa jamaa mimi nawajua hawana kheri, hawaeleweki, wakiona hawaeleweki, hawakuona. Sasa wewe jistiri kama ulivyosema Uislamu na baraka utapata, lakini kuwaonyesha hawa isaidii kitu.